Mahakama ya Hakimu Mkazi iliyopo jijini Dar es Salaam imeahirisha kesi inayowakabili wamiliki wa jengo la ghorofa lililoporomoka eneo la Kariakoo mkoani Dar es Salaam hadi Januari 13 mwakani kwa ajili ya kutajwa. Kesi hiyo imeahirishwa mbele ya Hakimu Mkazi Mwandamizi wa mahakama hiyo Godfrey Mhina baada ya wakili wa serikali Roida Mwakamele kuieleza mahakama kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika, hivyo kuomba mahakama ipange tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Wamiliki hao ni Leondela Mdete, Zenabu Islam mkazi wa Kariakoo na Ashour Awadh Ashour mkazi wa Ilala, ambao kwa pamoja wanakabiliwa na shtaka la mauaji pasipo kukusudia. Wamiliki hao wanatuhumiwa kushindwa kutimiza majukumu yao ipasavyo na hivyo kusababisha vifo vya watu 31 baada ya ghorofa wanaomiliki eneo la mtaa wa Mchikichi na Kongo, Dar es Salaam kuporomoka Novemba 16 mwaka huu. Mmoja wa wamiliki hao yupo nje kwa dhamana, huku wengine wakikosa vigezo vya kupata dhamana na kuendelea kusota rumande.
Serikali inakamilisha taratibu za kufanyika kwa uchunguzi maalum wa chanzo cha ajali ya ghorofa lile. Na kwenye eneo hili nimeagiza jeshi la polisi kumtafuta mwenye jengo popote alipo ili aendelee kulisaidia jeshi la polisi kujua kwa nini jengo limeanguka. Watakuwa na maswali ya msingi na yeye atashiriki kujibu swali moja mpaka jingine. Lakini pamoja na jeshi la polisi kuanza hatua hiyo, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa kuunda tume, tumeunda tume ya watu 19 ambao watafanya kazi ya kuyapitia magorofa yote maeneo ya Kariakoo ambako biashara zinafanyika ili kujua ubora wa magorofa hayo na shughuli zinazoendelea.